Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na tena ambao mwayo katisha.
Inatosha.
Haya, tosha eh? Basi. Karibuni wanangu. Mmetimia eh? Hamna hatari. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mbagala kwenye uzinduzi koti eh? Misso Misondo eh? Kwani vue la kibazameni kweli. So ungenipa hilo kana maridadi ili nalo ungenipa hilo special ile. Bane jipatie. Sijakosea. Naona umepita mkono mwingine. Bane, umeweka nini humu? Mbona fiki mwisho?
Ukivaa unasema kabisa upigaje? Sema kabisa upigaje?
Na kofia. Unavaaje sasa?
Oh, mpe hiyo, mpe hiyo.
Bane, umepigaje hapo? Tushtue kidogo eh? So. Aha. Aha, kuna makofi eh? Hey, nimeanza kupatia. Ndugu zanguni, huyo ni Master Misso Misondo, mkali wa hizi kazi, ndio DJ bora hivi sasa nchini Tanzania, na hilo alihitaji wala kufanya takwimu.
Nipigeni makofi tafadhali.
Muhimu. Sisi Simba Sports Club ndio Bureau of Standard nchi hii. Tukisema kitu fulani ni bora, hicho kitu ni bora. Kwa sisi tumempitisha Misso Misondo pamoja na wanaye wazee wa makoti kwamba ndio watu bora hivi sasa nchini Tanzania. Na watu hawa bora tarehe 16 tutakuwa nao Benjamin Mkapa, tutakuwa nao Mbagala Zakhem. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea naye vile vile. Tunaangalia uwezekano mkubwa wa watu hawa kufanya show kabla ya mchezo pale pale Benjamin Mkapa. Shangilieni kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, lengo letu ni kuleta burudani, watu wafurahie, watu wa enjoy, watu wa Mbagala na maeneo ya jirani wapate ladha ya kitofauti kupitia Simba Sports Club. Kwa hiyo mwanetu Misso Misondo mipigaji hapo atakuwepo siku hiyo pamoja na wazee wa makoti wote, full package watakuwepo hapo kwa ajili ya kazi mbalimbali. Tumetoka mbali.
Yeah.
Alafu tunawekaje mbele pale?
Tumemfuata DJ.
Tumemfuata DJ.
DJ sasa inabidi ipigwe remix hiyo.
Remix itakuwaje kwaje?
Hiyo. Tumefuata Simba.
Utaongea.
Haina.
Kwa ndugu zangu, nimpe nafasi sasa DJ mwenyewe Misso Misondo aelezee namna gani kwanza amefurahi kufanya kazi na taasisi kubwa ya Simba Sports Club, lakini kama haitoshi ametuandalia burudani gani siku ya tarehe 16 Mbagala Zakhem. Misso, karibu. Nisimame nyuma Misso hapo eh? Nikae. Maelekezo yanatisha. Karibu DJ.
Asante. Kwanza kabisa nikiwa nasema we Misso Misondo mtakuwa mnaitikia wote. We Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Bwana, siku ya tarehe 16 siku ya Jumamosi, make sure Unatokea eneo la Mbagala za KM, tutakiwasha vilivyo. Wazee wa makoti nadhani hamjawahi kuona wanafelisha yani. Show show mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakikisha kama una mipango yako bloko kabisa hiyo siku usikose. Na kikubwa zaidi uzi niliovaa bwana huu, unyama sana yani. Yaani siku ndio unyama utakuwa unyama zaidi. Kwa hiyo kikubwa burudani zitakuwepo na wajomba wamejipanga hapo kama mnavyowaona wako full. Kwa hiyo tutakiwasha sana, lakini pia kitu cha kwanza nishukuru sana klabu hii kwa kunipa hii nafasi na hii chance, kwa sababu tangu awali nilikuwa na taraji sana, nilikuwa natamani siku itokee nije kufanya jambo kubwa. Kwa hiyo mkubwa, Mungu akubariki.
Amin.
Na ilikoti nitakuachia, yaani zawadi tosha.
Kweli.
Nitakuachia, nitaongea na vijana wangu hapa. Wasimind mind sana bwana, wakuachie.
Limeisha.
Hii kofia wanamuita mzee wa tambo.
Ah, mzee wa tambo. Ah, Zakayo.
Huyu bwana mzee wa tambo, hii pia atakuachia.
Imefika.
Lakini bwana siku ya tarehe 10 na mechi ni lini?
Tarehe 19 baba.
Tarehe 19 Disemba. Yaani tuna make sure wachezaji kabla hawajaingia uwanjani wanakula dimbe, yani dimbe lile la kutosha lile pale. Napigwa dimbe, wanakula dimbe safi. Baadaye wanaweza kupiga mwingi pale. Nadhani mabao yatakuwa ya kutosha.
Ni kweli.
Sababu miguu itakuwa iko comfortable. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio kukosa. Lakini pia kuna dude tumetoka mbali tumemfuata DJ. Leo inapigwa remix kwa ajili ya Simba. Bwana makofi kidogo kwa Simba. Inapigwa remix moja matata sana, nadhani tutaiachia Ijumaa night. Ili madi Jumamosi asubuhi kila mtu awe nayo kwenye simu yake. Na itaishi nalo pale. Kwa hiyo kikubwa tunachowaomba mjiandae kwa burudani zote zote. Simba nguvu moja.
Moja.
Asanteni sana.
Ndugu zanguni, kama kuna maswali hapa tugudue haraka haraka sikuishi. Karibu bana Sabah.
Sikia. Sasa aina ya muziki ambao nafanya mimi ule unaitwa dimbe. Yaani mabadiliko ambayo mnayaona kwamba huu muziki wa mbona wa kipekee, kitu chochote lazima kiwe na jina. Kwa hiyo kuna bongo flava, kuna mapiano, kuna singeli hizi, kuna taarabu. Kwa hiyo muziki ambao naofanya mimi unaitwa dimbe. Kusini kule wanaofahamu sana kwa jina hilo, kwa sababu ndo unafika sasa unaitwa dimbe. Yaani ukizungumzia dimbe ni muziki ambao utake ustake. Yaani hata pua utatingisha vitu kama hivyo.
Yaani lazima ucheze yani. Dimbe hilo.
Dimbe.
Yaani utatingisha kiungo chochote kile. Swali jingine jamani. Ndio.
Naenda kwako, hongereni kwa ubunifu na kazi nzuri ambayo mmefanya, lakini kama sikosei, kesho dirisha la usajili linafunguliwa.
Asante sana.
Simba pengine mtatumia vipi dirisha hili kuboresha yale maeneo ambayo pengine hamkuwa vizuri zaidi, ili muongeze umakini katika kupambania mataji yenu ambayo mnayawinda?
Ngoja kwanza tumnyoe Wydad alafu tutaanza masuala ya usajili. Swali jingine la mwisho jamani. Tumaliza eh? Imekwisha eh? Imekwisha. Ah. Bana umalizika? Au umekunja?
Ila ulinde tu.
Nilinde eh?
Eh.
Ah, mimi najua dimbe. Dimbe ndio mwenyewe. Ah, jamani tunashukuru, bana tunashtua kidogo.
Tunashtua eh?
Tushtue kidogo.
Ah, haina shida.
Njoo. Eh? Oh eh. Ah, mpaka nijifunze kwanza.
Mpaka nijifunze hiyo, utakanyagana na watu hapa. Jamani, asanteni sana. Tukutane kesho uwanja Uhuru.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.